Na yanaishi vipi? Basi elimu kuhusiana na majini tutakwenda kuyajua kupitia kwa dokta wetu Tambi Tambi. Leo tumemtembelea. Bwana Tambi Tambi, habari yako?
Salama kabisa, karibu.
Kama ulivyoweza kumsikia basi mambo mengi atakwenda kutuambia, lakini nikushukuru wewe ambaye tayari umekuwa mwanafamilia wa chaneli hii na kurushia matukio mbalimbali tunayoyarusha kwenye update au chaneli yetu. Kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia, nikusii na kukuomba chini ya video hii chini kabisa kuna maandishi yameandikwa subscribe ni mekundu, basi nikusihi uyabonyeze. Utaona kwa mbele kidogo alama ya kengele itatokea, basi iturn notification, yani iguse nayo ili uwe unapata kwa wakati kulingana na mambo kama haya. Tunawatembelea wataalamu mbalimbali au waganga wa tiba za siri kwenda kuyajua mambo mbalimbali yanayotuzunguka au tunayoishi nayo. Hususa siku ya leo basi tutazungumzia maisha ya majini. Aise, mimi kiukweli kwa upande wangu sijai kujua majini yanaishi vipi, yana shughuli gani. Basi mimi na wewe leo tutakwenda kumsikiliza dokta kuhusiana na elimu za majini. Bwana dokta, mambo zaidi.
Safi kabisa, karibu.
Mimi nimefurahika kuweza kufika na nimefurahi sana kuweza kupiga stori na wewe. Nafikiri tutakwenda kuyajua mambo mengi kutoka kwako, naamini.
Mimi mwenyewe nimefurahi umenitembelea ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu kunitembelea kwako wewe, mimi pia napata nafasi ya kukutana na watu tofauti tofauti ambao wengine wametoka mataifa mengine ya hapa hapa karibu na Tanzania kwa ajili ya kupata huduma yangu. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunitembelea.
Tukiwa kama watu ambao tunahitaji kujua elimu za kidunia kama hizi kuhusiana na majini mbalimbali, na nyie mkiwa katika nafasi mbalimbali katika matibabu ya nguvu ambazo niseme ni nguvu extra, yani nguvu ambazo tofauti na ambazo tumekuwa tumeishi nazo sisi, nguvu za mwilini, nguvu za kiume na nguvu zinginezo, lakini hizi ni nguvu ambazo wachache mnazo au utaalamu ambao unao. Tutakwenda kuzungumzia majini, lakini tuzungumzie kwa ufasaha nguvu hizi ambazo nyie mnakuwa mnatumia waganga. Ni nguvu ambazo kwa mtu wa kawaida akihitaji kuzipata, anaweza kazipata vipi? Au ujuzi kama wako mtu anataka anaweza kaupata vipi?
Nguvu sio kuwa mtu anazipata ovyo ovyo tu, kila mtu anapata, inategemeana na nyota. Umenielewa? Inategemeana na nyota. Kama mimi na nguvu mbili, na nguvu ya Mwenyezi Mungu na pia na nguvu ya mizimu. Umenielewa? Kwa hiyo na nguvu hizi mbili. Nguvu ya Mwenyezi Mungu ni nguvu ya uhai, kuwa na afya bora, kuwa na afya njema na kuwapatia huduma wanipendao. Ndo nguvu ya Mwenyezi Mungu. Nguvu ya kimizimu ambao nilionayo mimi, ambao nililisi kwa babu yangu, ni nguvu ambao imenifanya nisaidie kwa watu tofauti tofauti. Na umeniona kuijua mizizi ya dawa tofauti tofauti, umeona. Kwa hiyo huduma yangu mimi ambao nafanyaga kwa kila siku au kwa siku yoyote ile ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ambao ndo uhai umenifanya mimi niendelee kuwa hai.
Umezungumzia kitu ambacho kiukweli mtazamaji atakuwa na maswali mengi. Umezungumzia nguvu ya Mungu na nguvu ya mizimu, ni vitu viwili tofauti. Je, waganga mmekuwa mkiwatibia watu mbalimbali, lakini wakati huo mkisema Mungu akutangulie, hapo kuna utofauti kidogo wa kauli, kama ulivyozungumza kwamba una nguvu za namna mbili, na pale unaposema Mungu akutangulie unakuwa unamaanisha nguvu gani sasa ikaende kutenda kazi? Wakati huo wewe umesema kuna nguvu tena ya mizimu ambayo tutakwenda kuinyumbua nyumbua kwa kuuliza kidogo.
Ni kweli nguvu ya Mwenyezi Mungu, sisi binadamu tumeletwa na Mwenyezi Mungu, umenielewa. Ndio maana kuna makanisa, kuna misikiti, kuna dini tofauti tofauti, lakini tunamuomba mtu huyu mmoja. Kwa kuomba nini? Kuomba afya, umeona, kuomba uhai, ndo nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kuna nguvu zingine za ziada ambazo kila mtu anatafuta nguvu kwa namna yake hizo nguvu za ziada. Kuna mwingine anataka nguvu ya ziada ya kupata fedha. Kuna mwingine anataka nguvu ya ziada ya kusumbua tu watu. Kusumbua watu na maanisha labda kuharibu malengo ya mtu. Unakuta mtu maisha yake yanaenda vizuri, lakini yeye atatumia nguvu ya kishirikina kuharibu mipango ya watu, kuharibu mipango ya mtu fulani, kwa sababu eti yeye anaende. Unakuta yeye maisha yake ni mazuri, umeona? Yani maisha yake labda ni mazuri, umeona? Siongelei maisha ya kitajiri mazuri, labda ana mifugo yake, ana ng'ombe watatu, wakula, ana watoto, lakini kuna mtoto mmoja ambaye amesoma sana.
Uhakika.
Yani yeye mwenyewe amempambania kumsomesha, amemsomesha na kweli elimu, amesoma elimu ya juu mpaka amefanikiwa kupata kazi. Lakini kinachoingia sasa, kuna mdudu atakayemuingia yeye, ataleta imani ya kishirikina kwa ajili ya kuharibu maendeleo ya mwanae. Umeona, anaanza kumloga mwanae. Akati yeye ndo kampambania, amesoma, amefanya nini, kila kitu kampambania kwa jasho lake, lakini anaanza kuvuruga tena maisha ya mwanae kwa kumloga kwa nguvu ambao nasema nguvu ya kishirikina. Umenielewa? Kwa hiyo kuna nguvu ya kishirikina ambao ipo kwa ajili ya watu kuharibu tu.
Tuzungumzie, umezungumzia vitu vingi sana hapo, lakini maswali yamekuwa ni mengi, sababu tukiuliza sana maswali tutashindwa kubaki kwenye mada yetu kuzungumzia majini, na itatufanya video yetu iwe ndefu zaidi kutaka kuyajua mambo mengi. Hebu kwa uchache kidogo, tuzungumzie labda hiyo nguvu sasa ambayo nyie mnaitumia. Umesema ni nguvu ambazo mnalisi. Inakuwaje sasa kama wewe mfano mfumo ambao utakuja kuendeleza labda katika kizazi kwamba mimi kama nahitaji nguvu kama yako?
Kuhitaji wewe nguvu kama ya kwangu, unaenda mbali sana. Nataka nikupe mfano. Nataka nikupe mfano mmoja kuwa kuna nguvu ya kishirikina na kuna nguvu ya Mwenyezi Mungu na kuna nguvu ya kimizimu. Lakini nataka nitoke kwenye nguvu hizo mbili ambazo nimekwambia, nguvu ya kishirikina na nguvu ya kimizimu. Kuna kijana na ni raia wa Tanzania.
Naona comment kwanza, comment zimekuwa ni nyingi, watu wengi sana wamekuwa wakiulizia namba yako wewe.
Ndio.
Namba yako mtu akitaka kukupata na kupata vipi, yani kwa mawasiliano, maana imekuwa changamoto kubwa sana.
Namba yangu mimi inapatikana muda wote na nataka nihitaje namba yangu. Namba yangu ni 0694335407. Ni namba ya Airtel. Narudia tena 0694335407 ni namba ya Airtel.
Okay, tuendelee hapo hapo ulipoishia.
Ndio. Hizo nguvu ambazo nimeziongelea, nataka nikupeleke sehemu nyingine ambapo kuna mtu anatumia nguvu fulani ambayo imemfanya mtu atambulike Tanzania hii na awe na nguvu sana ya kifedha, lakini yeye anatumia nguvu ya majini, sio nguvu ya kimizimu.